Ina maana mpaka baada ya dhiki kuu, dhiki kuu ikishapita ndio wanafunguliwa pale, watatolewa sasa wale. Na ndio wakitoka, Biblia inasema kwamba watawadanganya watu kama mchanga wa bahari. Yaani watu wengi wataingizwa kwenye uharibifu. Na ndio maana walifungiwa, kwa maana kwamba ni wabaya kupita maelezo. Sasa ndio pale watakuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye moto, yani kuingizwa kwenye nini yao, kwenye adhabu yao, kwa sababu washahukumiwa tayari. Kundi lingine ndio hao sasa ambao ushasikia majeshi ya mapepo wabaya, kazi yao wao wanazurura, wanazunguka. Sasa hawa ndio hao majitu, mnasikia majitu, majitu, majitu. Zile ni roho ambazo zimejichanganya. Sasa wakafanya urafiki na hao wana wa Mungu. Naomba nisifundishe huko, tutakuja kujifunza wakati mwingine, lakini kuna kitu nataka kukizungumzia hapa. Kwa hiyo wakafanya urafiki na wana wa Mungu, alafu wale wana wa Mungu wakawaona wale wana wa Mungu kwamba ni wazuri, na katika kuwaona kwamba ni wazuri, nisiingia hapo maana patanipoteza, patanipeleka mbali, patanichukua muda, kwa sababu pana maelezo marefu sana. Kwa hiyo mtaniwia radhi. Najua mna maswali, hao wana wa Mungu ni wakina nani? Lakini ya hifadhini, tutakuja kuwafundisha. Lakini sasa tunaona kabisa kwamba wakaingia ndani yao, ndio wakazaa tena, ile mbegu ya uovu ikaendelea. Ndio maana niliwataja, nilikuwa nataka kuzungumzia hivi. Mbegu ya uovu ikajichanganya tena mule, wakapatikana tena waovu, wakaendelea kuwepo. Kwa maana kwamba ile mbegu iliendelea kupitia ule uzao wa shetani. Na ile mbegu ilipoendelea, ndiyo sasa Biblia inaposema katika ile sura ya 6 kwamba Mungu akaona kwamba watu wanadamu wakazidi kuwa wabaya duniani, wakaishi kwenye dhuluma, wakaishi kwa sababu sasa ile mbegu ya shetani inaingia. Sasa watu ni wengi sasa, wanavyozidi kuongezeka ndio ile mbegu sasa inaanza kuachiliwa na kufanya kazi na kufanya kazi ndani ya watu, kwa sababu tayari walishajichanganya na ule uovu, ile mbegu ya uovu inafanya kazi ndani yao sasa. Na baada ya hapo sasa dunia ndio ikawa kama ilivyo, na Mungu ndio sasa akaangalia kati ya wale ni nani katika ule uzao wa Seti umeweza kujitunza baada ya Henoko kuondoka, ndio akaona ni Nuhu. Na ukija ukiangalia wakati Lameki anamzaa Nuhu, ni mtoto aliyezaliwa kinabii. Ukisoma mstari wa 28 hiyo sura ya 5 anasema Lameki akaishi miaka 182 akazaa mwana akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji. Amen. Ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu. Kwa maana yake ni kwamba tayari Mungu alikuwa sasa, yani kuna shida ambayo tayari ilikuwa ipo inaonekana. Na ilikuwa inaonekana kwa sababu tayari ile mbegu ya uovu ilishashamiri kwa watu. Kwa hiyo matendo maovu mabaya yalikuwa yanaonekana. Sasa Mungu alipomwachilia Nuhu aje duniani, alitolewa kule kwa kusudi hili ambalo sasa ndio baba yake analitamka. Kwa hiyo ni unabii, ndio maana mpaka leo limetamkwa na lipo kwenye Biblia. Akasema ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Umeona eh? Katika nchi aliyofanya nini? Aliyoilaani Bwana. Kwamba nchi sasa kwa sababu inaishi kwenye laana, ule uovu lazima uwepo kwa sababu mbegu ya shetani iko pale. Lakini sasa Mungu ndio akawa ametengeneza mazingira kutokea kwa Seti, kapita kapita, akapatikana mmoja mwenye haki, ndio Nuhu. Haya, Nuhu ndio akaambiwa atengeneze safina. Ndio ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Tutakapokuwa tunajifunza uzao sasa ndio tutaanza kuingia hatua moja nyingine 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 mpaka tufike kwa Ibrahim. Lakini ndio ikaenda ikaenda. Yote hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Ili Mungu asije akapoteza. Narudi sasa kwenye somo. Ili Mungu asije akafanya nini? Akapoteza nguvu yake. Kwa hiyo ukiangalia hapo pote kuna vita, nini nasema kwamba vita baridi vilikuwa vinaendelea, shetani akijaribu, kwa sababu pale yeye amedhamiria kwamba Mungu lazima amalizwe. Yaani alikuwa anapigana na Mungu. Na mpaka leo sio kwamba aliacha wakati huo. Leo hii anapokuja kwa mwana wa Mungu ama mtu aliyeokoka akaanza kumshawishi kwa ajili ya kutenda dhambi, yuko vitani. Pale anafanya vita na Mungu kwamba hata hao uliowachukua ukasema kwamba ndio wako, nitawapeleka jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hiyo tunasema kwamba ndio maana kuna watu ambao wameokoka lakini wanakuwa hawajaenda. Sasa wanakuwa huko kule nini kuzimu saa hizi wanasubiri kwa sababu hawakuelewa. Mtu anafikiri kutenda dhambi ni Mungu tu atachukuliana naye. Hakuna kitu kama hiyo. Na sasa ili uelewe sasa kutokea huko mwanzo, unaona kwamba kuna ile mbegu ya shetani aliyoiachilia. Sasa tunakuja kwenye hilo neno analosema kwamba Bwana awajua walio nani? Wa kwake. Wa kwake ni wakina nani? Wanaotokana na mbegu yake. Ndio maana kuna watu ambao toka wapigana nyundo.
Hata ukaenda ukawafanya nini, hata ukawafuatilia mara sijui kila siku nenda kawafuatilia, watakukimbia tu, kwa sababu ndani yao wamebeba mbegu ile. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sasa Bwana akisema yeye anawajua walio wake, ni kwa sababu sasa lile kusudi ambalo alikuwa amelifanya la uumbaji, kwamba kwa ajili ya kusimamisha nguvu katika ufalme wake kupitia sisi, ambao sasa hivi nguvu hiyo baada ya uharibifu huo wa shetani, nguvu hiyo sasa inatenda kazi kwa kanisa, kwamba sisi kanisa sasa ndio tuko kwa ajili sasa ya kumstarehesha Mungu wa ngome hiyo ya wokovu. Na katika kumstarehesha Mungu wa ngome ya wokovu ndipo tunapoipatia nguvu ufalme huo ama ngome hiyo. Amina. Kwa hiyo sasa mtu anapoishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, mtu anapoenenda sawa na mapenzi ya Mungu, mtu anapomsikia Mungu akisema na akachukua hatua kwenye maisha yake ya kumpendeza yeye, mtu huyo kwa kufanya hivyo ndiyo anaendeleza kustawisha, kusimamisha nguvu ya ufalme wa wokovu wetu na nguvu ya ngome ya Mungu, kwa sababu ndipo Mungu anaendelea kujipatia nguvu. Kwa sababu nguvu dhidi ya nani? Dhidi ya shetani. Ndio maana nimeelezea kule mwanzo kuonyesha ule upinzani ulioko. Sio kwamba shetani aliacha. Katika maisha yetu ya wokovu lazima tuelewe kabisa kwamba kuna vita. Hiyo utake usitake, lazima ujue kuna vita. Na ndio maana mimi nikasema hawa watu mtanisamehe kwa sababu mimi siko kwenye ku criticize, siko kwenye sijui nitasema nini, siko kinyume na mtu yoyote anayekwenda kutafuta maombi. Hata ukija hapo na matatizo utafanyiwa maombi. Lakini niko kinyume na wale ambao wasioweza, wasiotaka kusimama. Wanasikia neno, wanafundishwa, lakini hawataki kufanya maamuzi ya kusimama. Hawa watu ni maadui wa ufalme wa Mungu. Hata kama unasema umeokoka, ni adui wa ufalme wa Mungu. Kwa nini? Ni adui wa ufalme wa Mungu kwa sababu wazitenda kazi za shetani kwa kumpatia shetani nguvu na mamlaka ya kuendelea kupingana na ufalme wa Mungu. Kwamba wewe unatumika kama chombo kwa ufalme wa shetani na huku ukikiri uko kwenye ngome ya Mungu. Na kama uko kwenye ngome ya Mungu, wewe unanyonya nguvu za ngome ya Mungu. Kwa sababu wakati ambapo Mungu angeendelea kuinuliwa kwa sababu ya wewe mmoja kumuinua kupitia matendo yako, wewe unaendelea kumwangusha Mungu kupitia matendo yako. Sio kama kuna mtu ananielewa kitu hapa. Sio kama kuna mtu anajifunza hapa. Kwa hiyo maisha yetu ya wokovu sio kwa sababu ya kuja kanisani, na sio kwa sababu ya kumpendezesha Mungu mwanadamu yoyote, sio kwa sababu ya kumpendezesha mchungaji, ni kwa sababu yako wewe. Usione watu wakiwa wanakufuata ukafikiri kwamba wewe ni wa maana sana. Hapana. Ni ili utimize wajibu wako ulioitiwa kwa ajili ya Mungu. Anayekufuata, anayesema na wewe, anayekufundisha ni ili tu akusimamishe uweze kuongeza nguvu katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu nguvu ya ufalme ambaye wewe ulioko ndani yake inapatikana kwa wewe utakaposimama. Sio kama kuna mtu ananielewa. Amina. Yes. Na ndio sababu Mungu alituumba. Hakuwa na sababu ya kutuumba, hakuwa na shida, angeweza kuishi bila sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu Yesu Kristo aliacha enzi na mamlaka. Hakuwa na sababu ya kuacha enzi na mamlaka. Sisi tunatamani gani mbele yake? Sana sana tumeumbwa na udongo. Kwa nini asimfuate Ibilisi ambaye alimuumba kwa vitu vyote vya thamani? Sisi tumeumbwa na udongo. Kitu gani kilimfanya akatufuata? Kwa sababu ya lile kusudi lililomfanya akatuumba. Kwa sababu alituumba akiwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye anaanza, hata kama ni biashara, hata kama ni kanisa, hata kama ni kuolewa, ameingia kwenye ndoa, kama hajabeba kusudi la ndoa, huyo mtu hawezi kaa kwenye ndoa vizuri. Ndio maana ndoa zinavunjika kila siku. Hao wanaoingia kwenye ndoa wameingia kwenye ndoa na sex, wameingia kwenye ndoa na mapenzi, wameingia kwenye ndoa kwa sababu ya pesa. Mwingine mwanamume ameingia kwenye ndoa kwa sababu anataka mwanamke amzalie watoto. Ndoa hiyo haiwezi simama. Na hiyo ndio shida iliyoko leo. Lakini yule anayeingia kwenye ndoa akawa amesimamia ile kusudi la ndoa, ndoa hiyo itasimama hata kama haitakuwa na watoto.
Hata kama hawatakuwa na fedha, hata kama hawatakuwa matajiri, mtaiona amani ndani ya ndoa hii. Lakini kuna watu wana pesa, ni matajiri, huwezi jifunza kwenye ndoa zao kwa sababu ni uharibifu mtupu ulioko pale. Kwa nini? Kusudi la ndoa halijasimama ndani ya ile nyumba. Ukianza biashara yako, usianze tu biashara kwa sababu uliona mtu anauza nyanya na ukasema nimeenda kuuza nyanya. Kwa sababu huyu nimemwona, huyu mama mimi nimemwona alikuwa anakaa tu hapa nyumbani, nguo chafu chafu, hana mbele na nyuma, ameweka kibanda chake pale, ameanza kuuza nyama, naona maisha yake yanabadilika, nguo anabadilisha, naona watoto wake wanasoma. Na mimi natafuta hela nikauze nyanya. Utapotea, utafunga kibanda. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye hiyo biashara ukiwa na kusudi katika biashara hii, na ndio utaweza kusimama. Vitu vingi unaona, ndio maana tunafungua biashara leo, kesho amefunga, leo anaanza hivi, kesho amefunga. Ukianza kazi ya Mungu, ukianza kazi ya Mungu, kama haujabeba kusudi katika hicho unachokwenda kukianza, itakuwa kitanzi kwako. Watu watakuwa kitanzi kwako, hautaweza kuwasimamia. Kwa nini? Kinachokufanya ama kinachonifanya niweze kusimamia watu ni lile kusudi. Kwa hiyo wale watu hawasimamiwi na mimi, wanasimamiwa na lile kusudi. Sasa sijui kama mtu ananielewa. Sasa sisi, nimetoa hiyo mifano kwamba sisi ambao ni kanisa, uliyeokoka, hakikisha kwamba unafanya maamuzi yaliyo madhubuti, sio ya kuokoka, maana uliyafanya hayo ukaokoka. Fanya maamuzi yaliyo madhubuti kusimama na Yesu, kwa sababu wewe ndio umebeba matofali ya kujenga. Yaani wewe ndio tofali la kusimamisha ule ufalme. Nilishtuka siku moja, na ndio hiyo ya kusema kwamba Bwana wajua walio wake. Tutakuja kujifunza kwa kirefu darasani. Nilishtuka nilivyoambiwa kuna viti vimepangwa na majina yako. Nikauliza sasa, kwa nini aliweka majina? Kwa sababu Bwana awajua walio wake. Hilo ndio jibu. Lakini cha ajabu ni kwamba wale ambao, yaani kama viti vimepangwa hivi kwenye hiyo banko, yani tayari kwa ajili ya wale ambao walio wake wanaoingia sasa, watakaoingia. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba sio kwamba wewe ukisha okoka ndio kiti chako kinaenda kuwekwa pale hivi. Hapana. Kilikuwepo, ulikuwa unasubiriwa wewe ufanye maamuzi. Lakini kilikuwepo. Kwa nini? Bwana anakujua wewe uliye wake. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo sasa nikaambiwa, nikaona viti, sorry, nikaambiwa viti vimewekwa tayari na majina yako, kama haya nayo ni kwanza hapa, sio selo, sio kitu gani. Viti vimewekwa hapo tayari vya wakina nani? Wale ambao Bwana awajua ni walio wake. Lakini kitu kilikuja kushtua ni kwamba katika viti vile vile vyenye majina kuna viti ambavyo majina yalikuwa yashaondolewa. Sasa huyu aliyekuwa hapo sasa ndo akawa anauliza, sasa mbona haya majina, mbona viti vingine vina majina na kuna viti ambavyo havina majina? Akasema hivi vimeondolewa majina. Malaika sasa anasema hivi vimeondolewa majina kwa sababu wenye viti hivi tayari hawako tena duniani. Waliingia kwenye wokovu, wakashindwa kukaa katika wokovu, wakayaishi mambo ya kwamba tabia na maisha ya kishetani, na walishakufa. Kwa maana hiyo hata hii jina lake likikaa hapa milele na milele, kamwe hataweza kuja kukalia kiti hichi. Kwa hiyo vile viti ambavyo vimeondolewa majina sasa, watu ndio washakufa, wako huko kuzimu wanasubiri kwenda jehanamu, wamepoteza nafasi yao. Walikuwa wakifanya mzaha kwenye wokovu, wakifikiri kwamba wao ni wa maana, lakini kumbe walikuwa wanapoteza nafasi ambayo ni ya maana sana. Kwa wewe ulikuwa unaujenga ule ufalme, kwa wewe ndio ulikuwa nguvu ya ule ufalme. Kwa sababu Mungu kuandaa viti vya watakatifu, anajua hawa ndio nguvu yangu, hawa ndio watu wangu, hawa ndio wanaonifanya mimi niwe, hawa ndio nitakaoishi nao milele, hawa ndio nitakaofurahi nao milele. Alafu sisi tuna let down. Watu wanaamua kwenda kwa shetani, viti vinabaki vitupu pale. Wewe unafikiri ni huzuni gani alionao Mungu? Anadhoofika, anaumia, lakini hana uwezo wa kwenda kukutoa tena ama kumtoa mtu ambaye tayari alishaenda kule. Alikuwa na uwezo wa kumsaidia yule mtu wakati akiwa bado yuko duniani. Na ndio maana tunakufuata, ndio maana tunaomba, ndio maana tunakupigia simu. Huo ndio ule uwezo ambao Mungu bado anao hapa duniani. Kaweka watumishi wake kwamba unasikia nakukumbusha, hebu mtafute huyu, hebu mfuatilie huyu, hebu huyu sema naye kwa mara ya mwisho.
Akisema sema naye kwa mara ya mwisho ama sema naye kwa maneno haya ambayo ni makali, ina maana Mungu sasa anataka kufunga ukurasa wako. Na wewe wakati unasikia neno linakuja kali kwako, wewe ndio unajifanya kwamba kwanza mtu mwenyewe mkali kama nini, kama tulivyoambiwa hapa asubuhi. Mr. Kumbe sio huyo mtu, ni huo ufalme. Kwa sababu gani? Jina lako karibu litaondolewa pale, kwa sababu siku zako za kuishi ni kama zimehesabiwa. Ukifanya vibaya, ina maana shetani anakuondoa saa yoyote, na akikuondoa ndio umeipoteza. Sasa vile vitu ambavyo vimeondolewa majina ni vingi. Hicho ndio cha kusikitisha. Ni nini? Ni vingi. Na kwa sababu ni vingi, vimekosa watu kwa sababu washaondoka. Kwa hiyo ndio ule mfano ambaye Yesu aliutoa, nafikiri ni kwenye Mathayo. Aliutoa akasema, kama sio Mathayo ni Luka ama Marko. Akasema mtu aliandaa karamu ya harusi akapeleka kadi kwa watu ambao ndio alikuwa amewataka waje kwenye harusi. Maana yake nini? Bwana wajua walio wake. Kwa hiyo mtu aliandaa karamu aliwajua aliokuwa anawaalika ni wakina nani. Hawezi tu kwenda kupeana peana kadi kule barabarani, ana watu wake. Akapeana kadi kwa wale watu. Peana kadi watu waje kwenye harusi, wakachinja ng'ombe, wakapika pilau, wakapika nini. Siku ya harusi ameandaa viti kulingana na kadi. Harusi viti vimekaa pale, watu hawakuja. Anawapigia simu, huyu anasema, "Hey, ng'ombe wangu sijui aliteguka huko, naenda kumfuata. Huyu sijui biashara yangu hivyo, huyu sijui nini, siwezi kuja kwenye ibada kwa sababu sijui nini. Huyu sijui sema." Akasema, "Aha, nyote mmekuwa na uzuri ni sawa." Akatuma wafanyakazi wake, nendeni barabarani mkaokote wapita njia na maskini na wanyonge, mkawabebe waje wakale chakula. Maana kiliandaliwa kwa ajili ya wale wa heshima. Kiliandaliwa kwa ajili yako wewe uliyeokoka, ambao umeweza kuthaminisha. Yaani nasema na wewe habari ya nguvu ya ngome, kwamba ufalme wa Mungu na karamu na mahali pale na viti vile viliandaliwa kwa ajili ya wale ambaye Mungu anawajua. Akaandaa jina lako pale. Wewe kila siku uliokoka na jina lako liko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafika mahali unaanza kujifanya kwamba wewe ndio sasa uko busy sana, unapata kazi sana. Sijasema msipate kazi, mimi sijasema msifanye kazi. Nataka kusema tu kwamba hakikisha una balance. Unajifanya kwamba uko busy sana sasa hivi, wewe sana kuja kanisani. Basi unajifanya wewe uko busy sana, hauwezi kuja kumtumikia Mungu. Basi mwenye mali yake anasema wacha nendeni mkatafute watu. Ndio ile wakati mpaka nikamwambia mchungaji, unajua nini? Ikifika wakati wa kufika, taenda kukodisha watu wa dunia waje wakapige vyombo hapa kanisani. Maana Bwana ametupa vyombo. Si wale watu wa Mungu wamekataa. Wanataka kwenda kufanya biashara. Wanataka kwenda wakapiga nini ngoma kanisani walipwe pesa. Wanataka wakapiga gitaa kanisani wakalipwe pesa. Na hawataki, wamekataa kumtumikia Mungu. Tutaenda kuwachukua wale wa barabarani waje. Nilikuwa nasimamia hilo andiko mchungaji, kama ulikuwa uelewi. Nilikuwa nasimamia hilo andiko kwamba wacha watu wa barabarani waje wakamtukuze Mungu. Yamkini Mungu atawakumbuka katika hili. Ndio yule mwenye harusi akasema nendeni mkaokote watu huko barabarani. Kuna watu ambao hawana chakula. Mkikuta watu barabarani wabebeni, waleteni, hata msiwaulize wanaenda wapi. Waleteni. Kwa nini? Chakula nishaandaa. Na siwezi kumwaga, lazima kiliwe. Na wale walioandaliwa wako busy. Wacha waende wakabebe ng'ombe zao, wacha waende wakafufue biashara zao, wacha waende wakafanye kazi zao, lakini kaniletee watu waje wakale. Ndio imefanana na ufalme wa Mungu. Kila mfano aliotoa Yesu ulikuwa unawakilisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa uweze kuelewa kwamba nguvu ya yule aliyekuwa ameandaa karamu ilikuwa ni wale wanaokuja kula. Ndio ilikuwa nguvu yake. Kwa sababu mtu yoyote mwenye sherehe, ndio maana Kiswahili tunasema sherehe ni watu, si ndio? Hey, kwa mtu yote ambaye anaandaa sherehe yake, nguvu yake ni watu. Bila watu hana nguvu. Na ndio Mungu sasa kaandaa sherehe yake kwenye ufalme wake, na nguvu yake ni watu, ni kanisa. Kwa hiyo ndio uelewe, ndio unayejenga nguvu, unayesababisha nguvu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunamhuzunisha Kristo wakati tunaojifanya kwamba sisi tuko busy. Alafu tuko busy na mambo gani? Mambo ambayo kesho nitakufa nitayaacha. Yale ambayo nitakao kwenda kuyakuta kule niyaishi milele na milele, ndio naona siyafai. Mimi sijasema tusifanye shughuli zetu, yafanye, lakini tu balance. Tumpe Mungu nafasi yake. Kwa sababu ufalme wa Mungu unajengwa na sisi.
ambao ni kanisa. Ulibomolewa, na ulipobomolewa Mungu sasa amelianzisha kanisa ama amelisimamisha kanisa kwa Kristo Yesu aliyekuja akafa duniani hapa kuturudisha katika nafasi ile ya uumbaji ili tuweze kusababisha nguvu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nguvu ya ufalme wa nguvu ya Mungu wa ngome ni sisi kanisa, kwa sababu Mungu hujivuna kwa shetani kupitia kanisa lake. Hana kitu chengine ambacho Mungu anajivuna nacho mbele ya shetani isipokuwa kupitia kanisa lake. Na ndio maana wakati alipokuwa anajivuna, alipomwona shetani anazurura zurura, alijivunia ya Ayubu, kwa sababu Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa nguvu ya Mungu. Sisi tuko pamoja? Kwa hiyo kitu cha kwanza umefahamu kwamba wewe ndiyo nguvu ya ufalme wa Mungu. Amina. Maanake ni kwamba unavoishi katika wokovu, usiishi kama mtu wa kawaida. Fahamu kwamba umebeba nguvu ndani yako, ambaye kwa nguvu ile ambayo iko ndani yako ulioipokea kupitia wokovu ndiyo inayojenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Amina. Kwa hiyo hilo limeeleweka. Na la pili ni kwamba tambua ngome ya nguvu ya wokovu. Kwanza kabla sijasema kuhusu tambua, nataka niseme vitu viwili vitatu katika hilo nikamilishe hili, kwa sababu kuna vitu kwa naviacha, lakini naona Roho wa Mungu ananiambia sema sema sema. Nataka kuokoa muda, lakini naona naambiwa sema. Ukiangalia katika mji wa Gosheni katika nchi ya Misri, wakati ambapo Mungu alikuwa anapiga Misri kwa ajili ya kuwatoa taifa lake, ili uweze kuelewa kabisa kwamba sisi kanisa ni nguvu ya ufalme wa Mungu, utajifunza katika mji wa Gosheni. Mji wa Gosheni ni mji ambao taifa la Mungu lilikuwa linakaa pale. Na wakati Mungu alikuwa anapiga Misri, taifa lile halikupata yale mapigo, lilikuwa salama. Yaani kama vile sisi tuko hapa ndani, tuone mvua hiyo inanyesha kuzunguka kote, lakini hapa hakuna mvua. Ndivyo Mungu alivyokuwa anafanya kwa wale. Na alikuwa anafanya kwa wale kwa sababu wale ndio walikuwa wamebeba nguvu ya Mungu. Tuko pamoja? Wale ndio walikuwa wamebeba nguvu ya Mungu ama nguvu ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ili Mungu athibitike Misri kwamba yeye ni Mungu, ilikuwa lazima wale wabaki salama, kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa anakwenda kuwatoa wale watu wake walio watu ambao ni taifa lake ni Israeli. Kwa hiyo yale mapigo kama yangewapata na wale isingekuwa na hicho ndio kilio ambacho Musa alikuwa analia nacho Mungu kwa Mungu wakati taifa la Israeli walipokuwa wanamwasi Mungu njiani, akimwambia kwamba sasa si watu watasema kwamba uliwatoa watu hawa, wewe ni Mungu mwenye nguvu, lakini uliwatoa watu hawa lakini ukashindwa. Umeona? Ukashindwa. Kwa hiyo Mungu akisikia vile na basi anawarehemu. Kwa hiyo taifa la Israeli lilikuwa linapokea uponyaji na msamaha kupitia hiyo, kwamba Mungu akikumbushwa tu kwamba hawa ndio nguvu yako Mungu, mbona sasa unataka kuimaliza nguvu yako? Basi anawasamehe ili ile nguvu yake iendelee kufanya nini? Iendelee kwenda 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 kwenda. Tunaojifunza Jumanne leo mnaelewa agano la damu la wokovu la Israeli kwamba ni agano la milele lakini katika mwili. Tulijifunza agano la Ibrahim, tumejifunza agano la nini, kwamba lilikuwa ni maandalio ya kitovu cha wokovu ambayo ndio agano hili la sasa hivi la rohoni. Kwa hiyo sasa ikawa Mungu anaachilia kwamba anapata hasira, anasema na nyinyi nitawafyekelea mbali niwamalize. Okay, hii ndio nguvu yangu, twendeni twendeni twendeni. Nina ahadi niliitoa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kwamba nitawakomboa na nyinyi ndio nimewafanya kama kielelezo cha ahadi ile. Kwa hiyo haya, twendeni twendeni. Hana gairi kile ambacho alichokuwa ametaka kuwafanyia ama adhabu anataka kuwapatia, wanaanza tena upya, wanaenda. Ndio hiyo safari ya wana wa Israeli ilikuwa. Na hiyo ndio safari hiyo hiyo ambayo iliyoko katika kanisa leo. Kwamba katika kanisa leo unakuta mtu ndio yeye, Biblia inasema katika Mithali kwamba mtu mwenye haki akianguka hata mara 7 atainuka. Kwa nini atainuka? Kwa sababu ukimkumbusha Mungu juu ya ahadi zake kwa toba, ndio anasema okay, wewe ndio nguvu yangu. Kwa hiyo nikisema sasa nakumaliza, nimeondoa nguvu moja kabisa. Kwa hiyo ndio maana Mungu atabakia kuwa wa rehema, Mungu atabakia kuwa wa msamaha, na neema yake itaendelea kuwa wazi mpaka ile siku mnakata roho. Yaani neema yake bado ipo tu mpaka dakika ya mwisho. Ndio maana kwa yule mwizi ilikuwepo, hata kama alikuwa ameiba, lakini ilikuwepo mpaka ile dakika ya mwisho anaingia mbinguni, kwa sababu aliweza kudhihirisha ufalme wa Mungu, kumdhihirishia Kristo Yesu kwamba Aliweza kumuomba Bwana Yesu ili Bwana Yesu aweze kumdhihirisha kwamba yeye ni moja wa nguvu ya kusimamisha ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu akailinda Gosheni, mji wa Gosheni, kwa sababu ya kuwalinda watu wake, kusimamisha nguvu katika ufalme wake. Utaandika katika Kutoka sura ile ya 8 mstari wa 22, Kutoka sura ya 8 mstari wa 22, Kutoka sura ya 8 mstari wa 22 utakuta hiyo hapo, na Kutoka sura ya 9 mstari wa 26 utakuta hiyo habari ya Gosheni na taifa la Israeli na ulinzi ambao ulikuwepo. Sura ya 8 mstari wa 22 na Kutoka sura ya 9 mstari wa 26 anasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Umeona eh? Hiyo ni sura ya 8 na sura ya 9 anasema hivi, mstari ule wa 26 anasema, katika nchi ya Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuweko mvua ya mawe,